Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube, bali sio mwingine ni Simba Simba, tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Talemwa Buza. Leo hii nataka kuonyesheni jinsi ambavyo unaweza kuandaa dawa ya mapenzi wewe mwenyewe. Unaweza kuliandaa wewe mwenyewe na ukaifanyia kazi. Leo hii nimwaleteni vifaa samani sana kwa kelele ambayo ipo, kwa maana mali nipo leo, nipo karibu na pale ambapo watu wanafanyia kazi, ndio kwa maana hiyo kelele kwa msikiko ambayo inasikika, lakini mtanivumilia watazamaji wangu. Nitaomba mnisikize kwa utaratibu kwa ile ambayo tutakuwa nawaelezeni. Leo hii nimwaleteni hii hapa. Hii ni kamba ya mtu ambaye aliyejinyonga. Hii ni nyafu ambayo imetumika na ikaachwa imezoeka. Aha, kuna hii dawa hapa ambayo tunaita mzingazinga. Tuna nyingine hapa tunaita pia mzingazinga. Alafu tuna hii hapa tunaiita mkalikwata. Tuna hii hapa tunamuita mkalikwata. Tuna hii mzizi wa mti mapenzi, huo tunaita mti mapenzi, wengine wanaita mti maua, wengine wanaita mti kwata, wengine wanaita mti mleta. Sasa baadhi ya watu wana njia ambao wanauita. Nitakuja kuonyesheni episode ambayo inakuja matawi ya mmea huu, na hii hapa bado pia ikiwa bichi, hapa kuitambua inakuwa ni vigumu. Hii hapa nitakuja kuonyesheni pia. Haya, tunakuja kwa hizi nyingine. Huu mdudu ni mdudu ambao ni mdudu wa tofauti sana, na ni mdudu ambao inashika sana kimapenzi. Ni midudu ambazo zikipendana haziachani, kifo ndio inawatenganisha. Ziwa zikizifunga zikiwa kwa pamoja, ya kiume na ya kike, na zinazijengea nyumba, zinakaa kwa pamoja. Pia nitakuja kuonyesheni kwa episode ambayo inakuja zile ambazo zijakaushwa. Ndio hizi dawa zetu. Alafu hapa nimeandaa jiko ya mkaa na chungu kwa maandalizi ya kuchoma dawa. Hii hapa ni jiko ya mkaa na chungu ambacho tutatumia kwa maandalizi ya kuchoma dawa. Hizi dawa ambazo naonyesheni hapa tutazichukua zote kwa pamoja, tutaitia kwenye nyungu. Nyungu tutaitia kwenye jiko ambayo unao moto wa mkaa, jinsi ambavyo unauona, na tutaifunika kwa kipindi ambacho unaziunguza unaifunika. Ukishaifunika utaifunika na iungue upate jivu yake ikiwa mweusi kabisa. Ile dawa utaitumiaje? Hii ndio dawa ya unasikia ambao ya kufunga mwanamke au kufunga mwanaume, kufunga mtu yote ambaye anadangadanga ili asije kadanga tena. Hii ni kiboko ya mapenzi, hii ni kiboko. Leo hii nimeamua kuonyesheni dawa kiboko ya mapenzi, bingwa ya mabingwa ya madawa ambao leo nimewaletea ndio hapa nataka kuliandaa. Zipo kwenye ofisi zangu zote, na kama utahitaji ambalo imeandaliwa pia unaweza piga kwa namba zangu za simu zenye zipo hapo chini. Ukiwa ndani ya Afrika, nje ya Afrika, dawa inaweza kufikia. Tunatumanisha dawa mali popote, bora mhusika anahitaji dawa na upo mbali, tunatumanishia. Ukishazipokea tunakupa maelekezo jinsi ya kutumia. Hii dawa utaitumia vipi? Utaichukua kidogo, ikishauguzwa kidogo, kiasi kidogo sana, mtilie mmeo ama mkeo kwenye chakula kwa manuizi yako, jinsi ambavyo unahitaji. Awe mwanaume tajiri, atakupa kila kitu ya thamani ambacho ako nayo, itakuwa katika jina lako, na wewe ndio utakuwa mmiliki wa utajiri wake wote. Kama ni mwanamke, atakupenda maishani yake yote, na hatawahi dhubutu kulala na mwanaume mwingine. Kifo ndio itawatenganisha.
Hata ukimwacha na umalize miaka nje, utawahi kusikia ameenda kalala na mwanaume mwingine. Hii dawa ni kiboko. Tafadhali, kama umesumbuliwa kwenye ndoa, umesumbuliwa kimapenzi, umesumbuliwa kwa njia nyingine yoyote, nitafute. Kama unataka uweza kujiandaa pia mwenyewe, unajua manuizi ya kutengeneza dawa pia, unaweza kunipigia nikuagize, nikuelekeze, unaweza kuzichuma wewe mwenyewe na ukaifanyia kazi. Inshallah biidhnillah. Kwa wale watu ambao wako tayari, mnaweza kunipigia kwa hizo nambari zangu za simu. Asanteni watazamaji wangu kwa channel yangu ya.